Tuna watu wengi tuko nao wamekuja hapa, tuna waandishi wa habari, lakini kipekee pia tuna viongozi kutoka vilabu mbalimbali wapo hapa. Coastal Union nimeona hapa mwakilishi na kutoka kule Kigoma naona mwenyekiti kaja na meneja. Sasa sijajua wako serious kiasi gani, mwenyekiti kaja, nadhani ndo timu pekee imeleta mwenyekiti kabisa mwenye timu Mashujaa United wako hapa. Wakilishi kutoka TFF pia tunaye Clifford Ndimbo, Azam FC tunaye Hashim Ibwe, pembeni yake kama kawaida mapacha wa miwani hawa, uko na Ali Kamwe kutoka Young Africans, mabingwa watetezi, lazima umalizie kujazia jazia. Lakini pia tuna mwakilishi kutoka CRDB Bank ambao ni wadhamini wa michuano hii wako hapa na pamoja na waandishi wa habari. Jamani, karibuni sana eh? Tuko nao pamoja. Bali kwa nawakaribisha wageni wetu.
Vyema kabisa, na naomba kumtambua katibu mwenyeji wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam Bwana Ramadhan Misiru akiambatana na Bwana Kanuti.
Naam, DRFA. Ndio. Ndio.
Hawajawahi kukosekana katika mambo haya, na kwa sababu jambo linafanyika Dar es Salaam basi huwa wanakuwepo muda wote.
Haijawahi kutokea. Naam. Sawa. Sasa bila shaka tuanze moja kwa moja na Saidi Maulidi bila shaka.
Naam Saidi. Kwa hiyo tunakumbushana, atakaokota ya kwanza itakuwa ni home team, wa
Home team.
Home team.
pili ni away team.
Away team.
Kwa hiyo mchezo tukipata balls mbili za kwanza itakuwa ni mechi namba 93 nusu ya kwanza, na zitakazofuata itakuwa ni nusu ya pili ambayo ni mechi namba 94.
Na 4.
Kwa hiyo Saidi, tutafutie tujue mshindi wa mechi namba ngapi atakuwa anaingia katika hiyo nusu finali ya kwanza.
Yes, bismillah.
Na uzungushe waone kabisa, wasije wakasema bana labda umekishikilia
Nazungusha hapa, hapa
Yalitengenezwa
kimoja kilifika.
tuna shida hapa.
tengenezwa, wameshanishwa,
Hapa ni ukweli na uwazi.
Ni ukweli na uwazi.
wamekutanishwa, kila mtu awe na jambo lake, na bila shaka watazamaji na wanahabari pia wanafuatilia.
Ni winner wa mechi 89.
Kwa hiyo mshindi wa mechi namba 89 hiyo yote itakayopatikana,
89 imeenda kwa namba kabisa. Mshindi wa mechi namba 89 atacheza na
atacheza na nani?
Yeye ndo atakuwa nyumbani huyo.
nani? Hapo hapo kwako. Atakuwa nyumbani huyo.
Atakuwa nyumbani.
Na huyo atakuwa home. Na hiyo ni hatua ya nusu finali.
Sahihi kabisa.
Ndio.
Atacheza na winner wa mechi namba 91.
91
Namba 91. Kwa hiyo nusu finali ya kwanza ni mshindi wa mechi namba 89 atakuwa nyumbani na
kucheza na namba 91.
1. Lakini pia kuweka sawa sawa kwa kumbukumbu, kama siko sawa utanisaiisha.
Ndio.
Hatua hii ya nusu finali pia uwanja si ule wa kwake wa ligi, ni ile ambayo imeteuliwa na shirikisho.
Viwanja ni neutral. Yes. Ila unajua mchezo wote lazima uwe na nyumbani na
Na
Nani?
ugenini.
ugenini.
Kwa hiyo mwenyeji kwa maana ya taratibu za protocol ya mchezo.
Sawa sawa. Bana, twende kwenye nusu finali ya pili
Winners wa
Mechi namba 92.
92.
92 ambao atakuwa nyumbani.
Sawa. Hapo ukimalizia inakuwa 90.
Yes.
Tunamalizia kiutaratibu tu.
Tuhakiki, lazima
Kwa hakika.
Labda maandishi yanaweza kuwa
tuhakiki.
Yes.
tofauti.
Yes.
Namba 90.
Hapana, namba 90.
Kwa hiyo 90.
Namba 90.
Yeah.
Naam.
Kiziguta, tumemaliza hatua ya nusu finali.
Tumemaliza na nadhani wameona kwamba atakaye mshindi wa mchezo namba 89 kama Azam anavyotuonyesha katika runinga katika kioo chetu.
Ndio. Yes, naam. Ndio.
89 mshindi atacheza na namba 91.
91.
Na mshindi wa mchezo namba 92 atacheza na namba 90.
2
Kwa hiyo hiyo ndio nusu finali za shindano letu mpaka sasa.
nusu finali. Okay. Sasa tutawajua baada ya ile ya robo.
Sasa ndio tunarudi kwenda kujua kwenye robo nani atacheza mchezo namba 89, nani 90, nani 91, nani 92.
Sawa. Hapa jukumu tunampa Gaza sasa.
Gaza atakuwa na kota wa kwanza kule katika ball pot number 1 robo final.
Ambao ni robo finali, viwanja ni vile vya timu sasa.
Yes. Na Said Maulidi anatupatia mpinzani ambaye atacheza na
Mpinzani ambaye anatuma. Kwa hiyo kwa George Lucas Gaza kule ni home.
Na Gaga.
ni home.
Kwa Saidi Maulidi ni away.
Sahihi kabisa. Wanasema tamamu kabisa.
Kwa ruksa yako unaweza kumruhusu wewe sasa.
Sawa sawa. Basi Gaza tuongoze bana.
Haya.
Kwa hiyo tunakwenda kutafuta quarter finals ya kwanza.
Zile mechi nne za robo finali, zile nne zile.
Azam FC,
Azam FC.
Azam.
Azam FC.
Na tukumbuke hii ni mechi namba 89 eh?
Akipatikana mpinzani ndio anakamilisha mechi namba 89 sasa.
Inakamilisha. Azam anakutana na nani? Saidi Maulidi, tupatie mtu hapo. Moyo unadundia kwenye shati wa Ibwe na uona kwa mbali. Anacheza na nani?
Namungo na Namungo
Na Namungo.
Namungo FC.
Hawa kwenye ligi kila mmoja akamfunga mwenzake kwake. Kila mmoja amemfunga mwenzake kwake kwenye ligi.
Ibwe analalamika kwa sababu wana maajabu Chamazi.
Wanatambua. Kwa hiyo robo finali ya kwanza tumeshaimaliza.
Ya mchezo wa kwanza namba 89 ni kati ya Azam dhidi ya Namungo.
na Namungo.
Okay.
Gaza tuongoze kupata mchezo unaofuata tujue wataenda namba 90 na nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini.
Ambao itakuwa namba 90 sasa. Mchezo namba 90 maana 89 washajulikana. Namba 90 Young Africans mechi yao itakuwa namba 90.
Young Africa.
Yanga
Sawa.
anakutana na nani? Saidi Maulidi?
Kama namuona anafutafuta miwani. Atukutana na Tabora United.
Tabora United.
Anakutana na Tabora United. Huo ni mchezo namba 90.
Asante, mchezo namba 90.
Wale wa nusu finali tayari wameshaenda kujaza kule.
Bado kuna michezo haina watu.
Bado kuna mapengo mawili.
Gaza tupeleke.
Gaza twende, George Lucas Gaza.
Vibaki viwili, hapo ni mmoja tu. Na kwenda tafuta mchezo namba 91.
Namba 91 sasa.
Coastal Union.
Coastal Union.
Coastal Union anakutana na nani? Coastal wana Mangush.
Anakutana na Geita Gold.
Tara Geita Gold.
Geita Gold
Hiyo ni robo finali ya tatu ambayo ni mchezo namba 91.
ya tatu. 91. Mchezo wa boli ya mwisho hiyo tuna hakiki.
Tuna hakiki. Tunaozijua tumeshajua, lakini hapa tuna hakiki.
Ihefu.
Ihefu Sports Club, watu wabaya hao.
Ihefu anacheza na nani? Ihefu
Ihefu kama kawaida, namalizia na Mashujaa.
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 Hii mechi kweli. Mechi kweli.
Naam.
Bana, robo finali tumeziona na zimekwenda vizuri na namba tunazitambua.
Sahihi kabisa.
Wataalamu wetu watatuwekea hapa sasa, tutapitia michezo yote mmoja baada ya mwingine ili watu tuweze kujua nani anakutana. Bana, michezo yetu ndio hii. Mechi namba 89 ni Azam na Namungo. Mechi namba 90 ni Yanga na Tabora United. Mechi namba 91 ni Coastal Union na Geita Gold. Mechi namba 92 ni Ihefu na Mashujaa. Sasa kwa kipengele hiki nirudi kwako baada ya kugundua hawa mabwana na nambari zao.
Naam. Sahihi.
Twende nusu fainali ya kwanza sasa watu waweze kutambua kwa namba.
Nusu fainali ya kwanza ni mshindi wa mchezo namba 89
Kwa kati ya Azam na Namungo
watacheza dhidi ya mshindi wa mchezo namba 91 Geita Gold.
ambao ni Coastal Union na Geita.
Nusu fainali ya pili ni 92, mchezo namba 92 kwa maana ya Ihefu dhidi ya Mashujaa watacheza dhidi ya mshindi wa mchezo namba 90 ambao ni Yanga dhidi ya Tabora United.
Nusu fainali ya pili 92 dhidi ya Mashujaa nga United. Okay. Hapo nadhani limeeleweka.
Ya, nadhani limeeleweka na wote wameliona na wamelipokea kwa sababu ndio tulilolipokea baada ya kuchezeshwa vile vidude pale ndani ya bakuli zile.
Sawa. Ndio. Tuanze na George Lucas kwa upande wako, namna umeona draw ilivyochezeshwa ya kuanzia nusu tumekuja robo na timu ambazo wenyewe mmechagua.
Draw imechezeshwa kihaki kabisa. Transparent, yani imeonekana kwa uwazi kabisa, na timu hizi zilizoingia robo na hakika ni mmoja wapo yote ndo itakuwa bingwa. Kwa hiyo hii robo finali itakuwa ni nzuri sana.
Sawa. Okay, Said Maulidi kwa upande wako, wewe mwenyeji kidogo.
Ya, kwa upande wangu nizipongeze kwanza timu ambazo zimefika hatua hii, na hatutaki visingizio tena kwamba labda tumechoka au tumefanya nini. Kwa hiyo timu zijiandae, wana nafasi ya kujiandaa kwa sababu draw imepita vizuri na ilikuwa iko wazi na kila mtu ameshuhudia.
Ndio.
Na hii limekuwa si jambo geni hapa Azam TV pamoja ikishirikiana na TFF. Kwa hiyo nafikiri timu ni wakati wao sasa kujiandaa.
Sawa. Bana, tukazitazame zile nusu fainali jinsi zilivyo kama ambavyo uliziona robo, sasa tukazitazame na nusu. Nusu itakuwa ni namna hii. Mchezo kati ya Azam na Namungo, mshindi atacheza na mshindi kati ya Coastal Union na Geita, wakati mshindi kati ya Ihefu na Mashujaa atacheza na Yanga au Tabora, inategemea nani atashinda, na walioandikwa mwanzoni hao ndo watakuwa nyumbani. Atakayeshinda baina yao atakuwa nyumbani protocol, kama ambavyo amesema hapa mwenzangu Baraka Akizuguto. Kwa hizo ndo nusu fainali jinsi zilivyo. Lakini kwa muda huu, kwa ruksa yako, tupate maneno kidogo kutoka kwa CRDB Bank ambao wenyewe tumekuwa washiriki kwa mwaka huu, wameingia kuongeza mpunga kidogo, bila shaka vitita vitita na nini. Mwakilishi wa CRDB, kama una lolote karibu, kama huna unaruhusiwa pia kusema huna. Hauna eh? Vizuri, usije ukafika kazini ukaambiwa andika email ya maelezo. Shughuli ikawa nzito kidogo. Nadhani tuna wawakilishi.
Ya, kabla ya wakilishi kabisa nitaka nimalize, kwanza kana maswali.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimalize kabisa.
Sawa.
Kwa mujibu wa kalenda yetu ya mashindano ya TFF ya mwaka na Uzuri timu zote zinazocheza hapa zinashiriki ligi kuu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanajua tarehe iliyopangwa kwa ajili ya robo finali na tarehe iliyopangwa kwa ajili ya nusu finali.
Finali ndio.
Kwa mujibu wa kalenda, tarehe 2 Mei mpaka tarehe 4 Mei ndio wakati wa robo finali.
Yes.
Ndio maana utaona michezo yao wakimaliza tarehe 28 hivi 29 hawana michezo mpaka tarehe 6 7.
Sawa.
Kwa sababu hiyo katikati hapo ndio nafasi ya kucheza robo finali.
Robo finali.
Kwa hiyo tuna siku tatu za kucheza michezo minne ya robo finali. Kwa hiyo ratiba itatoka baadaye kulingana na maongezi yetu na wadhamini jinsi gani tutaweza kuonyesha michezo hiyo, lakini pia na matumizi ya viwanja, kwa sababu tuna timu ambazo zinatumia viwanja katika eneo moja na mashindano mengine yanakuwepo katika eneo lile lile kwa wakati huo huo.
Sawa. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ratiba itatoka, lakini tarehe za kucheza ni tarehe 2 Mei mpaka tarehe 4.
Sawa.
Nusu finali ni tarehe 18 na 19 Mei.
Siku mbili hizo.
Yes, kwa hiyo na ya pili.
Nusu finali ya kwanza na ya pili.
Kwa hiyo tumeona tuwakumbushe hili na watakaofanikiwa kufika finali tarehe 2 Juni itakuwa ni finali. Kwa hiyo nafasi ni kwenu kuweza kujiandaa kufanya maandalizi ya maana. Tarehe 2 4 ushinde robo finali, 18 19 ushinde nusu finali, na itakapofika tarehe 2 Juni basi uweze kukamilisha zile shughuli zetu za ufungaji kwa kutoa kikombe kile.
Kwenda. Kuna taarifa yote kuhusu viwanja
No, rais alisha declare, alielezea kuhusu finali na tulishapokea venue moja kwa ajili ya nusu finali. Kwa hiyo kadri Mwanza na Manyara kwa ajili ya finali.
ambao ni Mwanza, eh?
Kwa hiyo kadri tutakapokamilika taratibu zingine pia tutarejea.
Sawa.
Tutarejea kwa timu husika, tutarejea kwa wadhamini CRDB, lakini pia Azam pamoja na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari kuweza kujua kwamba kinachofuata ni kipi baada ya kuwa imekamilika taratibu hizo zingine.
Basi bila shaka kwa sasa twende tukawasikilize Mashujaa. Naomba mike apatiwe kiongozi pale, mwenyekiti mwenyewe yupo Meja. Karibu, chukua mike uje tuzungumze, ukae hapa kidogo tuzungumze mawili matatu. Karibu sana. Mwenyekiti, najua mko Dar es Salaam kwa sababu leo mna mchezo na Azam FC. Lakini ongeza kutuma watu. Kitendo cha kuja mwenyewe kidogo sisi hapa imetutetemesha na kutupa kaubaridi. Kwanza karibu, habari za Kigoma?
Nzuri.
Mambo yanakwenda?
Ah, kheri.
Kombe mmelipania kiasi hicho mpaka umekuja mwenyewe?
Asitupo hapa. Kwa matama tuje, tupo hapa Dar es Salaam.
Okay. Draw ulivyoiona na timu yako unaiona wapi?
Draw of course kwanza napongeza. Draw ni nzuri na iko fair.
Sawa.
Kwa sababu kwanza zile hata poti zilizopanga kutokana na ile position ya timu katika ligi zetu. Hichi ni kitu kizuri sana. Pili, yani imeenda, of course imeenda fair. Na mimi nimeshukuru nimepata ihefu si haba. Ingawa nitaka zaidi ya hapa.
Kuna mtu ulikuwa unamtaka hapo? Basi tutakutana naye mbele.
Ndio vizuri.
Okay. Unamtaja jina au unamsubiria ukutane naye?
Simtaji, nitafuta naye mbele kwa mbele.
Okay. Una kazi naye. Mwenyekiti, nakushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.
Na kila laheri.
Shukrani.
Haya, huyo ni mwenyekiti kwa upande wa Mashujaa. Yeye anasema anashukuru kuwapata IF, lakini alitamani zaidi ya hapo. Sasa zaidi ya IF ni nani? Tutakutana naye huko mbele. Mambo huwa yanakwenda namna hiyo. Kwa muda huu Coastal Union pia tuko nao hapa. Karibu sana mwakilishi kutoka Coastal Union. Angalau tusikie na wewe pia kutoka kwako. Pengine una mawili matatu, labda na wewe kuna mtu umemtaka umemkosa.
Wana finali wa mwaka juzi hao.
Fainali mlicheza Arusha mwaka uliofuata mambo yakuwa mazuri, mwaka huu vipi?
Asante sana. Mwaka huu tumejipanga, tuna dhamira ya kucheza ligi ya klabu ya kimataifa zaidi. Tumejipanga hivyo.
Maiki yako juu kidogo.
Tuna nafasi mbili kupitia FA na ligi.
Naam. Kwenye ligi mnaiona nafasi yenu?
Bila wasiwasi. Na nadhani ndugu yangu Ally Kamwe alizungumza, tuongeze bidii kidogo, tunaweza kuchukua nafasi ya tatu, sababu tulikuja na dhamira ya nafasi ya nne, lakini naona nafasi ya tatu iko wazi kwetu kabisa.
Ndio. Inawezekana. Yaani unaona aliyokuwa namba tatu pale meza.
Kabisa kabisa.
Okay. Na kwenye michuano hii nafasi yenu mnaiona?
Ya nafasi yetu kwenye michuano hii ipo.
Ndio.
Hatuna shaka nalo hilo.
Mtarudia Arusha au mambo kama mwaka jana?
Hiyo ni siri yetu sasa.
Na watu wa Tanga kwa siri. Basi nikushukuru.
Asante sana.
Haya.
Shukrani.
Bana, Tanga wenyewe wana siri yao, wenyewe wanajua wanatafanya nini. Wenyewe wana mambo yao, watajua nini la kufanya na dhamira yao wenyewe bado ni siri, watafanya vile ambavyo wanaweza wakafanya. Kwa upande wa timu bado tunao Azam FC. Azam FC karibuni sana.
Tusikie na nyie pia kutoka kwenu. Najua mna mchezo leo wa ligi kuu dhidi ya Mashujaa, na mara baada ya hapo Buba mnakutana na Namungo kwenye ligi, walishinda kwenu mkawafunga kwao, sasa mnakutana huko. Yaani mechi zikiwa mbili kila mmoja anashinda, ikiwa tatu hapa mmoja lazima anaweza akafanya vizuri, maana uzuri hii haina sare. Karibu Hashim Ibwe.
Well, tunashukuru. Bahati mbaya Kado hapokei simu kwa sababu posta tulikuwa tumeiandaa sio ilokuja. Kwa hiyo bahati mbaya sana, tunajua tu tutakutana na watu tu huko mbele wanakuja.
Okay.
Sio draw mbaya, na wakati mwingine inabidi tuzungumze tu kwa sababu ndo football ilivyo, lakini pale tulipokuwa tumekaa tunajua kwamba aina ya timu ambazo zimekuja huku ni timu za aina gani. Hakuna mtu ambaye anafika robo finali bahati mbaya mosi, lakini pia kwa michezo yenyewe ilivyo, kwenda kwenye hatua zinazofuata ni mechi ngumu sana. Tunajua kwamba sisi kama timu ambayo pengine ni miongoni mwa timu ambazo zimecheza fainali nyingi za hii michuano, kwa mara ya kwanza kabisa tulicheza fainali na mpaka saizi ni mara tatu, lakini bad luck ni kwamba tumetoa hili kombe mara moja tu dhidi ya Namungo, dhidi ya Lipuli kule Lindi.
Lipuli, Lindi, yes.
Kwa hiyo hatuna wasiwasi na ambacho tunakwenda kukifanya. Bahati mbaya sana kwa Namungo ni kwamba wamekutana na kikombe hiki tena wakati mbaya.
Oho.
Kwa hiyo kama wanaaga waage kabisa, lakini ningependa pia, nilisema nikipata hii nafasi nitawashukuru mwenyekiti. Kuna viti vingi hapo, kuna kimoja kiko wazi, pana mwenzetu alipaswa kuwa hapo, lakini kwa juhudi zako zilizotukuka hayupo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kazi hiyo, lakini tujue kabisa huko tunakoenda mbele kwenye michuano hii ni michuano migumu. Sisi kama team Azam Football Club tumejipanga, hakuna mechi rahisi, na we'll give our best shot kuona kwamba pamoja na kufanya vizuri ligi kuu, kwa sababu uhakika wa kucheza ligi ya mabingwa mpaka saizi tunao.
Naam.
Tunataka na ili kombe la Confederation.
Okay.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awatangulie ninyi mliopangwa na sisi kama alivyotutangulia sisi. Amen.
Amin, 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 amin.
Shukrani.
Ni Hashim Ibwe huyo akizungumza hivyo, kama ambavyo umesema Azam FC ni mabingwa mara moja ambao walipata ubingwa wao kule Lindi, kama ilivyo kwa Mtibwa ambao walipata mara moja kule Arusha dhidi ya Singida.
Sahihi.
Yanga wenyewe wamechukua mara tatu, 2016 Dar es Salaam, wakaenda wakachukua tena kule Arusha, afu wakachukua na Tanga.
Na Tanga.
Simba pia wamechukua mara tatu, wamechukua mara ya kwanza kule Dodoma, wakachukua Sumbawanga, wakachukua na Kigoma.
Sahihi. Na Kigoma.
Kwa hiyo hii ni awamu ya 9 ya michuano hii, mara 8.
Sahihi kabisa, toka tangu irejee.
Sasa Simba na Yanga ndo wamelingana mara tatu mara tatu, lakini kwa bahati mbaya Simba mambo yake yameishia njiani msimu huu, wengine bado wanaendelea. Kwa sasa nimwakaribishe Ali Kamwe, karibu sana. Nimekuweka mwisho kwa sababu timu yako ndo bingwa mtetezi. Sasa hizi kuongea bingwa afu wengine wakafuata. Karibu.
Usiwe na wasiwasi, hujakosea. Hata mashindano yataisha hivi hivi. Yes, kwanza nipende nishauri kitu kimoja. Wakati mwingine wakija wazungumzaji hapa, mwe kanuni mtu azungumze kulingana na pointi zake za ligi, muda.
Okay.
Hashim kazungumza sana, pointi zake zenyewe chache, sasa anatupotezea muda.
Okay.
Awali ya yote nianze kwa kuwapongeza sana Mashujaa kwa kufika kwenye draw. Mmetoka mbali lakini mmekuja kwenye draw na hii inaonyesha ni kwa kiasi gani mnajiandaa kwenye mashindano haya. Lakini la pili, sisi kama Yanga liko ambayo tumejifunza kutoka kwenu, ule upande ambao ulikuwa unatusumbua kwa yule goalkeeper tumeshaujua. Kwa sasa hivi wakati wote muda wote tukutana nao tunajua eneo la kuweka mpira. Asanteni sana Mashujaa. Kuhusu draw ya CRDB Federation Cup, sisi kama bingwa watetezi, draw imechezeshwa fair kabisa. Haikuwa hakuna ujanja ujanja wowote, Watanzania wameona, na niwapongeze sana ambao mmeendesha draw, mmefanya draw kisasa kabisa na ndivyo standard ambayo inatakiwa zisetiwe. Kwa hiyo TFF chini ya Kayangu Kizuguto kwenye idara yako, tuendelee kuona mengi mazuri yakiboreshwa kwenye upangaji huu wa draw. Sisi kwenye hizi timu 7 ambazo zimeingia robo finali, nisiwe mnafiki, iko timu moja ambayo tunaitamani kukutana nayo, na nikisema nisiwe mnafiki naitamka. Sisi tunatamani sana kukutana na Azam Football Club sana. Kama kuna uwezekano Tabora wakaandika barua kwa TFF, yakafanyika mabadilishano, wao Tabora wakaenda Namungo, huyu mtu akaja kwetu, tutashukuru sana. Kama hilo linashindikana basi inshallah Tutakutana nao mbele. Tuwaambie wajiandae vizuri. Tabora ni timu nzuri, of course ina wachezaji wazuri. Robo zote ukiangalia hakuna timu ambayo unasema kuna drop mtu mnyonge. Kila mtu ana nia kwenda kushindana kushinda mataji. Kwa hiyo sisi kama Young Africans malengo yetu kama tulivyotamka mwanzoni mwa msimu, tutetee mataji ambayo tuliyatoa msimu uliopita. Ligi tuko nafasi nzuri mpaka sasa hivi, na kwenye CRDB Federation Cup tuko robo finali, maana yake ni hatua kuelekea kwenye kutimiza malengo yetu ya ubingwa. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mmekuja kwenye draw, najua hatutakutana tena kwenye nusu, draw nyingine ya nusu hamna. Tutakutana kwenye finali kama wageni waalikwa Yanga tukicheza na mshindi wa pili siku hiyo. Asanteni sana.
Asante sana, asante. Huyo ni Ali Kamwe akizungumza nasi hapo. Kabla sijakukumbusha zile timu zote ambazo zimeingia robo na utaratibu wa nusu, zitakuja zita display hapo. Pengine tupate jambo kutoka kwa mwenyekiti wa DRFA, kwa sababu katibu wa DRFA, kwa sababu katibu yeye ana timu tatu kati ya 8.
Katibu, bwana katibu. Yeah, yes. Sahihi.
Yeye ana timu tatu, kwa hiyo hatuwezi kumwacha hivi. Bwana katibu wa DRFA, karibu sana. Una timu zako tatu kwenye robo finali, si haba, kati ya 8, mikoa ni zaidi ya 20. Lakini wewe mkoa wako una timu tatu.
Tumweke sawa, amebakia na Yanga na Azam.
Ni Yanga na Azam eh?
Yes.
Kuna mtu nimemlazimishia awepo hapa. Bakia mbili. Moja. Mwenyekiti wa mashujaa ananikumbusha moja haipo.
Ziko nyingi lakini ana mbili. Yeah, ziko nyingi lakini mbili amebakia nazo.
Sawa.
Yes.
Katibu karibu sana. Bado hakuna mtu mwingine, mkoa mwingine umetoa timu mbili zaidi yake.
Sahihi, sahihi.
Kwa karibu katibu.
Asante nashukuru, asante nashukuru. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza sana ndugu yangu Baraka na shirikisho la mpira wa miguu. Sote tumeona draw nzuri, fair kabisa imefanyika. Mnastahili pongezi kwa kweli. Lakini la pili nizipongeze timu zote ambazo zimepata nafasi ya kuingia kwenye draw hii. Na kipekee kabisa nizipongeze timu zangu. Nawapongeza sana na kiukweli tunawatakia kila la heri. Mashindano haya kidogo yamekuwa yana matokeo ya kustaajabisha. Nadhani ambayo yanastaajabisha.
Kuna ambao amekustaajabisha. Okay.
Na tunaamini huko tunakokwenda pia tutaendelea kupata matokeo ya kustaajabisha. Lakini hii ni alama ya kuonyesha kwamba kiwango cha mpira wetu kinakuwa na tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo sisi tunawatakia kila la heri, wafanye maandalizi mazuri na tunaamini bingwa atatoka Dar es Salaam.
Nakushukuru sana katibu. Huyo ni katibu wa DRFA ambaye ameambatana na Mzee Kanuti. Mzee Kanuti yeye yuko pale, Mzee Daudi Kanuti yuko pale amekaa.
Naam.
Huyu ni katibu ambaye ameambatana naye kwa ajili ya kuweka kuhakikisha kwamba naye anafuatilia kwa sababu jambo liko kwenye mkoa wake.
Sahihi. Sahihi.
Turudi sasa kwa upande wako kwenye idara yako wewe kama meneja wa mashindano, lolote kutoka kwako kabla hatujamaliza?
Naam, ya kikubwa kwanza napenda kuzishukuru na kuzipongeza timu ambazo zimefika hatua ya robo finali kwa sababu tumekuwa na timu takriban 102 kuanzia hatua ya chini. Zimeenda zinapungua mpaka zimebakia hatimaye timu 8. Na kama ambavyo tumesema baada ya draw hii hatuna draw nyingine tena. Kwa hiyo tuna imani baada ya tarehe 2 tarehe 4 Mei tutabakia na timu zingine 4.
Okay.
Na tarehe 18 19 Mei tutabakia na timu zingine 2.
Ndio.
Na kufikia tarehe 2 Juni basi tutapata hizo timu 2, mmoja ndio atakuwa bingwa wa shindano hili, lakini pia atawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni nafasi nzuri na ni nafasi muhimu kwa timu zinazoshiriki shindano la CRDB Bank Federation Cup. Tunajua timu nyingi zimepata nafasi ya kushiriki kimataifa kupitia uwakilishi wa shindano hili. Kwa hiyo kanuni ziko vizuri za ligi kuu na imani wote mnazifuatilia kwamba nani anapata nafasi ya kuwa katika kuwakilisha nchi katika mashindano hayo. Kwa hiyo kikubwa tukajiandae, hakuna shortcut kwenye mpira. Maandalizi yakafanyike, timu zijiandae ili Watanzania na wapenzi wa mpira wa miguu kwa ujumla duniani na Afrika wanaofuatilia mpira huu kupitia Azam TV ambao wanaonyesha mubashara michezo yote waweze kuona robo finali iliyo nzuri katika viwanja vyote.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunategemea kuwa na michezo mizuri ya robo finali itakayoandaliwa na kusimamiwa vyema kabisa kwa kushirikiana na mdhamini CRDB Bank. Lakini hatua ya nusu finali pia na hatimaye finali. Kwa hiyo tunategemea kuwa na michezo mizuri, maandalizi mazuri na mashindano bora zaidi kuelekea kufunga msimu. Kama ninavyotambua, finali ya shindano hili ndio huwa inafunga msimu wetu wa mashindano. Kwa ndio maana inachezwa baada ya kumalizika ligi kuu. Kwa hiyo tunatarajia kuwa pia na tukio zuri zaidi, lakini watu wakapate burudani nzuri zaidi ya kwenda mapumziko kabla ya kuja kuanza kwa msimu mpya. Kwa hiyo ratiba itakuwa shared, kikubwa tukajiandae Na sisi kama TFF tutahakikisha kwamba tunaendelea kusimamia kama ambavyo tumeanza hatua toka za mwanzo mpaka hapa ilipo, kuona kwamba kila mtu anapata nafasi yake au haki yake katika mashindano haya, na mwisho wa siku tutampata bingwa ambaye ni timu moja tu.
Sasa mtazamaji, tena nikakukumbushe timu ambazo zimeingia kwenye robo finali. Pengine kuna ambao umesahau au umechelewa kujiunga nasi, tukazitazame timu ambazo zimeingia robo finali. Ndio hizo hapo, ziko 8. Kwa hiyo michezo itakuwa minne. Azam FC wenyewe watacheza na Namungo, Yanga watacheza na Tabora United, Coastal Union watacheza na Geita Gold, Ihefu watacheza na Mashujaa. Na baada ya michezo hiyo sasa ya robo finali, tutakwenda kwenye michezo ya hatua ya nusu finali ambapo mshindi kati ya Azam na Namungo atacheza na mshindi kati ya Coastal Union na Geita. Mshindi kati ya Ihefu na Mashujaa atacheza na mshindi kati ya Yanga na Tabora United. Hiyo ndio michuano ya mwaka huu kwa hatua ya nusu na hatua ya robo finali. Kwa kufikia hapo tumefika mwisho. Tunasema asanteni sana, ila kwa waandishi wa habari ambao mko hapa ndani, nyinyi mtapata nafasi kidogo ya kuzungumza na viongozi wa vilabu ambao tuko nao humu ndani, lakini kwa kwenye televisheni watazamaji, sisi kwa leo tumeishia hapa. Asanteni sana. Draw nyingine ni mwakani. Hakuna draw nyingine tena kwa leo. Mwaka huu tumemaliza. Muwe na siku njema.